Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza ya Kitanzania inahusu maisha yako wewe, mimi na yule na huyo na huyo nyuma yako na huyo anaangalia kipindi pembeni yako umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Japokuwa mada ya sasa ya kusikitisha kidogo, lakini mada ya sasa hivi inasema hivi: nani ana jukumu la kusaidia watoto yatima?
Bibi, sijui kama Watanzania wanafahamu leo kama unaangalia kipindi hichi ni Jumatano, kesho tarehe 31 Januari sisi Minibuzz tukishirikiana na Vodacom Foundation na kitu tunafanya.
Yeah.
Tunafanya nini bibi?
Waeleweshe tu Watanzania.
Sawa, tunafanya shughuli ya kujaribu kukusanya chochote ulichonacho vya kuwapelekea watoto wa yatima wanaoishi kwenye kituo cha Mwandaliwa Orphanage Center iliyoko Kigamboni.
Mwandaliwa.
Kwa hiyo tukasema katika mchakato huu wa kuongea na watu wa Vodacom, tukijaribu kupanga watu maarufu ambao walisema watakuja nao kutoa vitu vyao, tukaanza kujiuliza hili swali, nani, lakini hili tatizo lipo, lakini nani alikuwa ana jukumu la kusaidia watoto yatima?
Sasa kabla hatujaenda huko kwenye jukumu la kusaidia watoto yatima, nini maana ya watoto yatima?
Maana mimi ninavyojua mimi kwa ufahamu wangu, mtoto yatima ambaye aliofiwa na wazazi wake hana baba wala mama.
Na vile vile unaweza ukawa na mzazi, lakini huyo mzazi ukaona labda amekutelekeza, amekuacha kwa bibi, ushakuwa yatima kwa sababu huna malezi ya mzazi.
Mtoto yatima ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18, hana wazazi, baba na mama, ndio mtoto yatima. Akishazidi pale si yatima tena.
Hata kama umezidi miaka 20 ni mtoto yatima, kwa sababu baba huna na mama huna.
Maisha ya vijana au watoto yatima wa Tanzania yakoje?
Yakoje?
Kwa ujumla maisha ya watoto yatima wa Kitanzania ni kuishi maisha ambayo wanakuwa huko chini ya uangalizi wa mtu yoyote, mpaka wajitokeze watu ambao wanaweza kukusapoti wewe kuweza kujisikia ni miongoni mwa watu wanaoishi.
Kwa kweli katika ukoo wetu sisi waga watu wakipotelewa na wazazi waga tunawaweka sawa sana. Hakuna kugombea nyumba wala gari wala nini. Zile mali wakizimiliki wao ni za kwao, wao waendeleze wao, na bado watapata msaada sana mkubwa sana, mpaka kiasi kwamba mtoto ameachwa na wazazi, lakini anakuwa na ile nani ya kusema, yani anakuwa na ile ya kusema.
Haya, hiyo ni kwenye wenye mali. Ambao hawana mali, dada kwenye kona blue, ambao hawana mali kijijini huko walikuwa mali ameachiwa nani nini ile jembe moja.
Hawana mali ambao wana kipato cha chini. Jembe.
Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba haijalishi kuwa kwamba mtu mpaka awe na mali. Kumsaidia mtoto ni moyo wako wewe. Kama sisi tuna mtoto wetu ambaye aliachwa na dada yetu.
Naam.
Alimwacha yuko kidato cha pili, dada yetu mkubwa mwingine akamchukua mpaka sasa anamlea. Waliahidi wazazi wake kuja watasaidia upande wa baba yake, hawajasaidia. Hiyo mimi nasema kumsaidia mtoto ni moyo wako wewe mwenyewe.
Unajua upendo ukishakuwepo kila kitu utaona kinawezekana. Lakini sasa ukishaona unakuta mtu anaweza akafiwa na wazazi wake na ndugu wapo wana uwezo vizuri tu, lakini kutokana na wazazi wake jinsi walivyokuwa wanaishi na ndugu zao, ile kitu inakuwaga kichwani. Na watu wengi wao wanaiweka ile, ndio inaharibu kila kitu, na ndio inasababisha mpaka leo kuna watoto wa mitaani. Ni kitu ambacho hakitaki kiwepo, japokuwa ni jukumu letu kuwajali.
Minibuzz ina kipengele kinaitwa Zama Ndani, na dhumuni ya kipengele hichi ni kujaribu kuingia ndani ya mada tunayojadili na kuzoom in, wazungu wanasema, ili tuifahamu undani wa mada vizuri kutoka kwa wahusika. Tuangalie Zama Ndani afu turudi na kupata suluhisho hili swala. Tufanye nini na nani awasaidie watoto yatima kwenye jamii ya Tanzania?
Kila mwaka kipindi cha Disemba huwa kila kitengo katika Vodacom Tanzania tunaenda kuwatembelea watoto yatima na wasiojiweza. Ila kwa mwaka huu kila kitengo kilipangiwa kichague mwezi ambayo wanataka kwenda kutembelea vituo vyao. Sisi kitengo cha Network Department, orphanage yetu iko Mwandaliwa, inaitwa Mwandaliwa Islamic Orphans. Yeah. Kwa hivyo huwa tunawahudumia kuangalia ni vitu gani wanahitaji na vya lazima.
Huwa tuna share na jamii, tunasema give away, give back to the society kwa either tunachangia sisi kama wafanyakazi kiasi chochote ambacho unacho ambacho unajisikia mwenyewe, na pamoja sio tu hela, pamoja na vifaa, let's say nguo, chakula, chochote tu ambacho unajisikia labda mwenyewe moyoni.
Kwa kweli tumeona kwamba ni vizuri, kwa sababu tunapokwenda kule wale watu ambao wanaendesha zile centers wakituambia mazingira waliokota wale watoto, mwenyewe utasikitika sana. Anakuambia watoto wengine wanaletwa, wameletwa, wameokotwa huko, yani hawana kwa kwenda wala nini.
Kwa hiyo mama yule anakuwa na hali ngumu sana katika kuwatunza wale watoto.
Kuna umuhimu wa kwenda kuwatembelea na kuwa na hawa watoto. Wengine wamefiwa na wazazi wao, wengine wametelekezwa. Kwa hivyo huwa kila mwaka tunaenda kuwatembelea na huwa kawaida wakituona wanafurahi sana.
Mi mwenyewe nimekuwa inspired kwamba Vodacom yenyewe kama kampuni inatoa, kwa nini sio mimi? Kwa hiyo pia nahisi kwamba itakuwa ni culture, yaani kutoa, yaani utakuwa ni mwendelezo mzuri kwa sababu wale watoto bado wanahitaji.
Jamani Watanzania wenzangu, tuweni na moyo wa kutoa. Tuwakumbuke hawa watoto. Sio lazima kampuni au nini, hata mtu binafsi unaweza ukajitolea.
Nashauri makampuni mengine sio tu ya mawasiliano, pia hata wanaofanya biashara zingine wajitolee na wao.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani, tumeona dada Pressure Huggings akiwa na wafanyakazi wengine wa Vodacom Network Group ambao wanaenda wanashirikiana nasi kwenda mwandaliwa kesho Alhamisi tarehe 31 Januari kuanzia saa 4 mpaka saa 9 hapo Mlimani City. In fact sisi kuanzia saa 3 tutakuwa pale bibi. Tufanye nini sasa kuwasaidia na ikiwezekana kupunguza idadi ya watoto yatima ambao jamii inazalisha, kwa sababu kuna vitu tunaweza kufanya kisheria kuzuia watu au kuwalazimisha wanafamilia kuwatunza. Kuna vitu tunaweza kufanya kijamii kusaidia watoto yatima wasiongezeke na hata kiwepo kuwatunza, na pia kama serikali ina nafasi yake tu.
Ni kweli. Na kama jamii pia ina nafasi yake, kwa sababu kama akifiwa na baba na mama, wewe mjomba, shangazi, bibi, inakuwaje?
Yeah, tufanye nini sasa?
Kiserikali inabidi serikali kwanza iangalie sana watoto yatima, kwa sababu watoto yatima wanakuta kuna group kubwa sana watoto yatima ambao kila mtoto ana kipaji chake. Sasa wanakuwa wanashindwa wafanyeje au wasaidiwe vipi kuendeleza vipaji vyao. Kuna wachoraji, wachezaji mpira, waigizaji, waandishi, kila kitu, yani kila aina kipaji kipo pale. Lakini sasa serikali yetu inakuwa inaangalia sana katika mambo ya zaidi kiuchumi. Wanasahau kwamba huko nyuma kuna watoto ambao hawajiwezi au familia zao hawajiwezi au washafiwa na wazazi wao. Kwa mfano ukiangalia hata hizo nyumba wanazoishi, kwa mfano pale Magomeni ukipita pale hapa hii njia kwa Bibi Nyau mbele pale kuna makaburi kwa hapa. Kile kitu cha watu yatima kinasikitisha. Unaona? Kwa hiyo serikali inajisahau sana. Na serikali yetu sio kwamba haina uwezo.
Kwa hiyo unasema kwamba wale waingizwe kwenye sehemu kama ya serikali za mitaa waangaliwe na watambulike.
Waangali ya serikali ya inabidi ijenge, kwa sababu serikali kama serikali utaona wanajenga nyumba zile ambazo wanaziuza. Kuna nyumba serikali inajenga na wanaziuza zile zinazojengwa za National House.
National Housing.
National
Kwa nini serikali ishindwe kujenga vituo vya watoto yatima ambavyo vina ubora ili kuhifadhi wale watoto na kuwa nani, hata wazee pia wajenge vituo vya wazee kama nchi za wenzetu.
Kama ndugu yako ana watoto akaondoka, wewe unayefuata ndugu yake una wajibu wa kuchukua hilo swala. Haijalishi kwamba kila kitu kikapelekewa serikali. Serikali itatunza watu wangapi? Serikali ina mambo mengi. Sisi tu watu wananchi tumekosa tu ule upendo na hatujaelimishwa, lakini swala la kwamba wale watoto kama kila ndugu ambaye amefariki, ndugu anayefuata akachukua hilo swala, wasingekuwa kiasi hicho.
Sasa je, tukileta sheria ya kumbana kwamba akionekana mtoto yoyote mwenye jina labda la Kijo ambaye yuko mtaani, wazazi wapo na ukoo unafahamika, je, hatua zichukuliwe kwa wale watu ambao hawakufanya hatua ya kumlea?
ndugu yoyote kumle malezi.
Nadhani itasaidia.
Hiyo inaweza ikasaidia, lakini mtu kumbana kwa kitu ambacho hana mapenzi nacho, yule mtoto anaweza akamlea tu hata kwa shida. Lakini kitu kikubwa ni watu waelimishwe, waive, wajue kwamba mtu anapotoka na nini ni wajibu wake, yani amchukulie kama mwanae. Mbona watoto wao wanawatunza tu kwa upendo.
Kwa hiyo yafaa kila mmoja ajitolee na pia atambue kwamba kwa kila jambo ambalo atakwenda kumtendea mtoto yatima sasa hivi anaweza kaa ndo kumhimili kuja kumsaidia baadaye. Lakini pia kijamii, yafaa pia jamii itambue kwamba hawa watoto waliopo ni jukumu letu sisi sote, sio jamii ya kuachia serikali au jamii ya kuachia familia. Unakuta familia au ukoo mzima wote hawana uwezo wa kutunza, lakini unakuta jirani ana uwezo. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo au ana namna au fursa aina yoyote ambayo anaweza kumsaidia mtu yatima kielimu au kwa nyanja aina yoyote ambayo mtu yatima anaweza kaja kusimama mwenyewe kama mwenyewe baadaye, yafaa kila mtu atumie chance hiyo katika kusaidia mtu yatima.
Very well said. Asante sana. Haraka haraka tu kwa Watanzania ambao nimesema nashirikiana na Vodacom Foundation. Vodacom Foundation ni sehemu au ni taasisi ya Vodacom inayosaidia jamii. Na wana nguzo kuu tatu: afya, elimu na ustawi wa jamii. Na mpaka sasa hivi wana project kama 120 bibi, projects za kijamii hapa Tanzania.
Projekti za kijamii
Na wameshinda tuzo nyingi za kimataifa na za kitaifa ikiwemo East Africa CSR Awards na pia kitu inaitwa Inclusion Award ambayo inatolewa na Vodafone Group ambao ni ya kimataifa, wameaward Vodacom Tanzania kupitia foundation. Kwa hiyo ni sekta ya Vodacom ambayo kwa kweli inasaidia sana jamii.
ina wigo mpana.
Exactly. Kwa Tuonane kesho Januari tarehe 31, kuanzia saa 4 mpaka saa 9 pale Mlimani City. Leta ulichokuwa nacho, tushirikiane na Vodacom na jamii na wadau wengine ambao tunajali jamii ya Tanzania kuwasaidia watoto wa maandalio wa Orphanage Center. Mada imeisha na wengi wamesema kwamba bwana, kuna uamko, kuwe na uamko na kuwe na elimu ya kujaribu kuamsha watu katika kutunza watoto hawa yatima.
Wengine wameiomba serikali pia itilie mkazo sana, wengine wameomba jamii, wengine wameomba ndugu wa karibu pia wasaidie watoto yatima.
Wamesema sheria ikiwepo bwana, unaweza ukaforce kwa sababu sheria imesema fagia hapo, sina kutunza. Inaweza kuwa tatizo. Mapumziko mafupi, tukirudi mara ya pili naanza.